Pole kwa kukusumbua, lakini nataka tuzungumze mambo mawili matatu kidogo tu.
Naam.
Sawa.
Ndio.
Uko Oman ama uko wapi wewe?
Niko Omani.
Uko Omani. Okay, sawa. Sasa
Ndio.
taarifa ambazo niko nazo za ndani zinasema balozi anamaliza muda wake tayari, mnapata balozi mwingine na nimeletewa ile kadi ya kualikwa nyinyi raia wa huko ama Watanzania mnaoishi huko ili kwenda kutoa mkono wa kwaheri, sio?
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa. Sasa kubwa sio hilo tunataka kuzungumza, lakini jambo kubwa muhimu sana ambalo nataka kuzungumza ni kufahamu kumekuwa kuna mfululizo wa taarifa za matatizo hasa kutoka kwa mabinti ambao wanafanya kazi ama wakina mama ambao wanafanya kazi wanafanya kazi za ndani kutoka kwa waajiri wao, na baadhi ya matatizo makubwa ambayo tumeyasikia, moja, watu kunyang'anywa pasipoti zao wanapofika kwenye maeneo yao ya kazi.
Aha. Naam. Mhm. Ndio.
Pili, kunyanyaswa kingono wanapokuwa makazini, na jambo la tatu, inafikia wakati wengine mpaka kunyimwa mishahara yao.
Mm.
Hebu nataka kufahamu hapa, hizi taarifa ni za kweli ama watu wanazusha tu?
Mhm. Ah, taarifa zinaweza zikawa zina ukweli ama hazina ukweli.
Ndio,
Mathalan, umezungumzia suala la passport.
ndio.
Kuchukuliwa passport kwa mfanyakazi wa ndani kwa mwajiri wake ni kweli hilo, wala halina ubishi.
Mm.
Ni kweli ukifika airport mwajiri wako anachukua, ni kitu cha kwanza kabisa anachokupokea, anakupokea passport yako, kisha anakuelekeza kwenye gari, kwa maana passport yako huwezi kuipata mpaka labda siku umemaliza contract yake mnaagana, ndio anakupatia passport, lakini passport inakaa na mwajiri wako. Hiyo ni kweli, wala haina ubishi. Ni wachache wanaokaa na passport zao, lakini wafanyakazi wengi passport zao zinakaa na mabosi wao.
Mm. Na mhm,
Lakini umeongelea swala la pili,
ndio.
unasema watu wananyanyaswa kingono.
Mm.
Hilo siwezi kulizungumzia sana kwa sababu sina ushahidi nalo, kwa sababu sijaona.
Mm.
Na pia unasema sijui watu kuhusu kunyimwa mishahara, hiyo sio kweli. Hiyo nakataa, sio kweli. Watu wanafanya kazi wanalipwa mishahara yao. Na kuhusu kama ni watu labda swala la watu kunyanyaswa kingono, siamini sana, siwezi kulizungumzia sana hilo kwa sababu
Na hujawahi kusikia ni kwa muda gani umekuwa ukiwa huko katika nchi hiyo ya Oman ukifanya kazi?
niko Omani toka 2016 mwezi wa pili mpaka sasa.
Kwa ni takriban miaka 7 sasa kama sikosei.
Ndio.
Na haujawahi kusikia habari hii kutoka kwa marafiki ama watu ambao wanafahamiana nao wanaofanya kazi huko, aidha kudhulumiwa mishahara ama kunyanyaswa kingono?
Siwezi kusema uongo kwamba watu wapo ambao ni wafanyakazi wananyanyaswa kingono kwa nchi ya Omani.
Mm, mm, mm,
Mimi nakataa. Watanzania tuna katabia fulani ambako hakana ukweli vizuri sana, kwa sababu tunao wadada poa ambao wanajiuza nje ya kwenye majumba ya Waarabu, na tumeona hata kuna video moja juzi hapa kati ya juzi ama jana ilikuwa inazunguka, hata mimi ninayo kwamba yeye katoka kwenye nyumba ya mwajiri wake, lakini baada ya kutoka kwenye nyumba ya mwajiri wake aliacha kila kitu, kwa maana katoka kaenda katafuta mwanaume huko wa Bangali, sijui watu gani, wakachukua hizi nyumba wanazopanga akampangia, lakini kwa vile yeye ni biashara yake anajiuza, yule Mbangali kampiga risasi sehemu zake za siri.
mm, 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 mm.
Sasa sijajua ama amekufa ama yuko hai, hiyo sitaki kujua.
Na huyo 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 dada ni Mtanzania?
Lakini pia inasemekana ni Mtanzania kwa sababu mtu ambaye alitupatia hiyo habari amesema ni Mtanzania na alikuwa ni mfanyakazi, aliacha kazi akatoka kwenda kutafuta nyumba huko ambazo wanapanga, akaenda kuishi huko.
Na okay, hii itakuwa ni habari nyingine, tutaizungumza tena vizuri.
Mhm.
Imenisisimua kidogo kwa sababu unasema ameenda kupanga na taarifa za yeye kwamba alikuwa anafanya biashara ya kuuza mwili zilitoka wapi?
Ndio.
Sina uhakika nao, ni taarifa ambazo tunazitoa kwa watu ambao wanakuwa labda wamerusha hizo video. Kwa hiyo mtu anakuambia mimi ni jirani yangu alikuwa anafanya kazi pahala fulani, alitoka akaenda mjini kwenda kutafuta nyumba, alikuwa na raia wa Kibangali. Kwa hiyo kwenye zile pitapita zao kwamba yani alikuwa hawezi kuwa na mtu mmoja, kwa hiyo alikwenda sehemu nyingine kwa sababu ndio biashara yake. Yule Mbangali kamchukua akaenda kampiga risasi. Kwa hiyo sina uhakika kama yu hai ama amekufa.
Na tulipata pia kusikia habari ya njia za watu kufika huko. Hebu tueleze njia za watu kufika huko zinakuwaje hasa? Zote ziko kihalali ama ziko zingine zinakuwa ni njia ambazo si halali?
Sasa hivi kiasi fulani ndio naweza nikasema njia angalau watu wanapita kwa njia ya halali, kwa sababu mwanzo watu walikuwa wanatumia maajenti bubu, au unakuta mfanyakazi tu anafanya kazi, anaweza kumwambia bwana nitafutia kazi, yani kwa hiyo wanakuta wanaletana kihivyo yani. Kwa hiyo ule utaratibu wa kufika ofisini kwa ajili ya kwenda kuchukua mikataba na nini ilikuwa haipo hiyo. Kwa hiyo watu walikuwa wanabebana tu, unakuta mtu anapita njia za panya akifika huku. Kwa hiyo hata yule mwajiri wake anakuwa hawezi kumthamini sana, kwa sababu amemchukua kwa njia za panya tunaita kwa njia rahisi.
Na labda niulize, sehemu ya mikataba mnayosainishwa, ikiwa kama umekwenda na wakala au maajenti sio halali waliosajiliwa kabisa, je, kipengele cha wewe kutoa pasipoti yako kwa mwajiri wako ni kipengele ambacho kiko ndani ya mkataba ama ni kipengele ambacho hakipo na kinatekelezwa kinyume na utaratibu wa mkataba?
Ndio. Hapana, kipengele cha kuchukuliwa passport wala hakipo ndani ya mkataba. Hiyo mimi nadhani tu wao waajiri wanaamua kufanya hivyo kwa matakwa yao, au sijui nini, labda hawamwamini mfanyakazi, lakini hicho hakipo ndani ya mkataba.
Aha. Na wewe kwa mtazamo wako unahisi ni sawa?
Hapana, si sawa. Si sawa kwa sababu passport ni haki yangu, ni mali yangu. Kwa hiyo ni haki yangu kubaki na passport yangu.
Na sasa kwa maana tukio hili mpaka sasa bado linaendelea kwa wafanyakazi ambao wanakuja huko kunyang'anywa pasipoti, imekuwa ni kitu cha kawaida sana, mpaka sasa bado kinaendelea.
Ndio. Ndio, kinaendelea.
Mlishafanya
Watu wakifika hapa wanachukua passport zao, hakuna mtu, hakuna wafanyakazi wachache wanaomiliki passport wao wenyewe, lakini passport mara nyingi zinabaki na waajiri wao.
Ubalozi wa Tanzania katika nchi hii ya Oman, na ninaamini unafanya kazi kubwa sana. Watanzania wanao utaratibu wa kwenda kujisajili ama kujitambulisha katika ubalozi mara tu wanapofika kwa lengo la kufanya kazi katika nchi ya Oman?
Utaratibu huo haupo, na sasa hivi ndio naweza nikasema tumepewa taarifa hiyo kwamba tunatakiwa twende embassy kwa ajili ya kwenda kujisajili, lakini hapo mwanzo huo utaratibu ulikuwa haupo. Kwa hiyo mtu ulikuwa ukifika unachukuliwa unapelekwa kwa mwajiri wako unakwenda kufanya kazi basi, yani kulikuwa hakuna mambo ya kujisajili, na kwa sababu mara nyingi watu wengi tulikuwa tunaingia kwa njia za panya, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana hata kwenda embassy kwa ajili ya kwenda kujisajili.
Aha. Na kama na wito ambao umetolewa na ubalozi, Watanzania wameupokeaje huko wa kwenda kujisajili?
Watanzania wameupokea vizuri, na nimeona mwitikio wa watu ni mkubwa, watu wanakwenda kujisajili tofauti na
Na ikiwa kama umeingia kwa njia za panya na unakwenda kuwaeleza ubalozini kuhusiana pia na tatizo la kuzuiliwa kwa pasipoti yako, je, ubalozi wanao msaada kuwasaidia Watanzania kujua ama kuhakikisha wanapata stahiki zao ikiwa ni pamoja na kurudishiwa pasipoti zao?
ndio. Hii imekuwa ni ngumu sana. Kwa mfano, sio tu kwamba labda umenyang'anywa passport, hata pale unapopata matatizo kwa sababu umepita njia za panya, ukifika embassy kwanza utakutana na geti limefungwa, uwe na maelezo yenye kueleweka shida ni nini na wakala gani alikusafirisha. Sasa kama hauna wakala aliyekusafirisha, tufanye labda wakala wa Omani, watakuuliza wakala wako ni nani. Hauna wakala unayemfahamu aliyekusafirisha, labda ndio hivyo ulipigiwa tu simu Ukapitishwa airport Dar es Salaam ukaletwa hapa Oman uje ufanye kazi. Kwa hiyo huna mtu yoyote yule unayemjua. Embassy kukupokea inakuwa ni ngumu kwa sababu hawana taarifa zako. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Wao unakuta watu wanaishia tu hapo getini, watashinda hapo, mwisho wa siku anaondoka, atarudi kwa mwajiri wake. Kwa hiyo kama ni kweli anapitia manyanyaso, ataendelea kupitia manyanyaso kwa sababu yani hatambuliki kisheria kwamba ameingia kwa staili gani.
Naam, sasa umezungumza jambo kidogo limenigusa kwamba mtu anaweza kapata na shida na kwa sababu ameingia kwa njia za panya, ubalozi anaweza akafika ubalozini pale na akashindwa kupata msaada, ni kwa sababu tu ameingia kwa njia za panya. Hii ni kitu ambacho si kitu kizuri, kwa sababu utaratibu
Ndio.
ubalozini ndio nchini kwako, na ubalozi wanao uwezo wa kutambua kulingana na yale maswali watakayokuuliza ili kuweza kujua kama wewe ni Mtanzania ama si Mtanzania.
Ndio.
Kwa kweli tutajaribu kuwapigia pia ubalozi kutaka kujua ni nini hasa utaratibu ambao wanaotumia kwa Watanzania ambao wanaokuwa na shida katika maeneo hayo. Sawa, sasa tunakwenda kumalizia. Nataka kusikia kwa sababu kumekuwa na hizi agency ambao ama ni mawakala hawa, mawakala bubu ambao ndio wanaleta watu, lakini pia kuna mawakala ambao wa kihalali wamesajiliwa. Tofauti zao ni zipi wanapowapeleka nyinyi kazini?
Sijui niseme tofauti zao ni vipi, kwa sababu mawakala wao wakisha kuuza, yana anachoangalia kwanza, anaangalia pesa yake.
Ndio.
Yaani haangalii ile thamani ya mtu kwamba huyo mtu anampeleka wapi, kwa sababu hajui nyumba anayokupeleka, labda huyo mtu anayekupeleka ninayempelekea mfanyakazi tabia zake zikoje, labda ni ana ubinadamu yeye anachoangalia ni maslahi yake. Kwa hiyo lolote utakalokwenda kupambana nao huko, hata ukimpigia simu atakwambia vumilia, hata umwambie napata matatizo kadha wa kadha, naomba unisaidie aidha kunibadilishia nyumba, atakwambia vumilia, muda ukiisha utaondoka. Sasa kuna vitu havivumiliki, unavumilia vipi? Ukuta mtu anakimbia anakwenda ubalozi. Ukishafika pale ubalozi utaulizwa nani wakala wako aliyekusafirisha ni nani? Unakuta mtu hamjui, labda huyo wakala wake ambaye ni wa Oman aidha hamjui, labda yeye anamjua tu mtu aliyemtoa Tanzania kumleta hapa. Atakwambia mimi namfahamu mtu fulani, ukimpigia simu huyo mtu hapatikani. Sasa huyo mtu unamsaidia vipi? Unakuta mtu hawezi kusaidika kwa haraka, au inabidi tu avumilie zile shida anazozipata kwa sababu amekosa usaidizi wa mtu ambaye alitakiwa awe hapa Oman. Aidha kama alisafirishwa na huyo agent wa kutoka Tanzania, akifika hapa labda huyo agent wa hapa ndio ampokee amsaidie, ndio anakutana na changamoto kama hizo. Kwa hiyo inabidi avumilie kwa namna moja ama nyingine, au ndio wakuta ndio hao wanaotoroka. Wakishatoroka nakutana na makundi ya watu wanaamua wanapanga mavyumba huko mjini huko wanaishi. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Okay. Sawa. Sasa labda niulize kwa mfano kitu ambacho kinachosemekana kama ni shida, hayo matatizo ambayo yanakutana nayo, unafikiri kwa mtazamo wako ni aina gani ya matatizo ambayo yanaweza kukufanya mtu ukatoweka kwenye eneo lako la kazi?
Kwanza Watanzania tuna kasumba moja, yani hatujithamini wenyewe, na pia yule mtu anayekupeleka sehemu fulani ukafanye kazi pia hathamini ule ubinadamu wako. Limekuwa ni tatizo sugu kwa sababu sisi wenyewe wafanyakazi tumehiari kubebwa kama ng'ombe, kwa sababu ule utaratibu wa mfanyakazi kumtoa kisheria, watu wanaogopa, wanaamua kupita zile njia za panya. Na hata sisi wafanyakazi tumekubali kubebwa kama ng'ombe, na ndio unakuta tunapata hizo changamoto. So unapopata hiyo changamoto, yani ili mpaka uje upate ule usaidizi na kuwa tayari ushapitia mambo magumu, ndio uje upate ile haki yako. Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine sasa, hakuna tofauti, kwa sababu hakuna tofauti kati ya maagent ambao ni halali waliosajiliwa kisheria na wale ambao wanakupitisha njia za panya, kwa sababu wote wanapofika lengo lao ni kupata fedha na Wanachotaka wao ni kukufikisha wewe kwa eneo lako la kazi, na baada ya hapo wewe utajijua. Kwa hiyo lolote linalokupata baada ya hapo, jibu lao ni vumilia, ama wengine tunapata taarifa kwamba wanaweza wasipatikane kabisa.
Ya, ni kweli. Yaani akisha hakikisha kwamba huyu mfanyakazi nimeshachukua pesa yangu nimetia mfukoni, mara nyingi ukipiga simu kwao ukishamweleza shida yako, akishajua tu kwamba huyu ni anamtafuta kwa sababu gani, wengi hawapokei simu au anakublock. Basi tunakuwa tunaishia hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu anajipambania mwenyewe.
Je, mlishawahi kufanya utafiti kutoka kwa maajenti wa mataifa mengine jinsi ambavyo wanafanya? Labda kufanya udadisi wa kuwauliza baadhi ya wafanyakazi wengine mnaokutana nao wa mataifa mengine na kujua utaratibu wa maajenti wao wanaotumia endapo wanapokuwa wameachwa katika eneo la kazi?
Hapana.
Hapana. Okay.
Hapana.
Sawa kabisa. Basi mimi nimeshukuru sana. Naam, na nini sasa neno lako la mwisho kwa nataka kusikia neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wako wanajiandaa na wao kuja Oman, lakini alafu tunataka kujua nini wito wako kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mwisho pia nini wito wako kwa Watanzania ambao wako nchini Oman hivi leo ambao wanakusikiliza? Karibu.
Asante. Kwanza kabisa ni washauri wale watu ambao wanatarajia kuingia Omani, na sio Omani peke yake, kwa sababu Falme za Kiarabu zimekuwa ni nchi ambazo zinatoa ajira kwa vijana wengi, hususan katika nchi za Afrika pamoja na bara la Asia. Lakini pia nizungumzie kwa taifa langu Tanzania, wale watu ambao wanahitaji kuingia hapa Omani kuja kufanya kazi, wahakikishwe tu wale maajenti wanaowasafirisha ni wale maajenti ambao wamesajiliwa na serikali. Wasikubali kusafirishwa na maajenti bubu, kwa sababu wale maajenti bubu wao wanachoangalia ni maslahi yao. Akishapata pesa yao imeingia mfukoni, anakusafirisha, hajui pahala gani unapokwenda, unakutana na changamoto gani. Yeye mradi ameshapata pesa yake, maisha yanaendelea.
Asante.
Lakini pia nitoe wito kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha raia wao wanapotoka katika nchi zao kwenda katika nchi zingine kwenda kutafuta riziki, kwa sababu sisi ambao tumetoka tunaingiza kipato, kwa sababu hatutoki tu hivi. Sababu kitendo cha kutengeneza passport tayari mimi nishaingiza pesa. Kwa hiyo serikali tuangalie kwa jicho la tatu, kutujali, kutuangalia hawa maajenti ambao wanatusafirisha kutupeleka popote, wahakikishe wanatuwekea mikakati ambayo itakuwa ni mikakati rafiki, na pia balozi zetu ziwe macho pale watu wanapokuwa wanakwenda kugonga katika mageti yao. Usituwekee yaani ule ugumu kwamba mtu yaani mpaka uniambie passport yako iko wapi, sijui ulisafirishwa na nani, kwa sababu wakati unaniuliza hayo maswali yote tayari mimi huko nyuma nimeshakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo unavyoniwekea uzito hapa getini kwamba nisiingie, hujui au unavyonizuia kabisa kwamba rudi huko mpaka uje na barua ya mwajiri wako, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo watuwekee wepesi, watusikilize kwanza, kisha baadaye ndio watuletee hao masharti, lakini tayari wakati huo umeshanisikiliza na kunisaidia. Asante.
Asante sana. Na nini wito wako kwa Watanzania ambao wako Oman kwa sasa ambao wanafanya kazi huko?
Watanzania ambao wanaofanya kazi Omani, na washauri wafanye kazi kweli, waache kukimbia kwenye majumba ya waajiri wao kama hakuna matatizo yoyote. Lakini pia kama kuna matatizo, zipo balozi zetu, ubalozi wetu umetoa namba za simu. Kama umeingia kihalali unaweza kupiga simu na kueleza matatizo yako, na watu wakakusikiliza, wako pale. Waache kujichukulia sheria mikononi kwenye majumba ya waajiri wao, kuwapiga waajiri, japokuwa sijawahi kusikia kama kuna Mtanzania akafanya hivyo, ila nina washauri wasiige tabia za mataifa mengine, kwa sababu tunashuhudia wenzetu mambo mengi wanayofanya kwenye majumba ya waajiri wao.
Asante sana. Swali la mwisho, nasikia pia kwa taarifa tulizonazo ni kwamba baadhi ya waajiri wengine huwa hawaruhusu wafanyakazi wao kuwa na simu.
Ndio.
Hili vipi nalo nilizungumziaje?
Huwa hawaruhusu nini?
Hawaruhusu wafanyakazi wao kuwa na simu. Hili nalo nilizungumziaje?
Hapana. Hii sina uhakika, siwezi kuzungumza kitu ambacho sina uhakika, kwa sababu hapa mimi nazungumza ni mfanyakazi wa ndani anatumia simu. Sema kila mtu ana zile tabia zao, kwamba wale Watanzania au wafanyakazi wengi wanapenda muda mwingi kutumia simu, kwa unakuta kazi ya mtu anaiweka pembeni. Kwa hiyo huwezi kukubali, hata kama ungekuwa ni wewe una mfanyakazi na mwajiri nyumbani, unahitaji uone anafanya kazi, akishamaliza kazi mtu anaendelea na mambo yake.
Basi shukran sana na nikutakie wakati mzuri na mapumziko mema.
Ndio. Asante sana. Shukrani.
Okay, shukran. Okay, bye.